Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni siku nyingine tena tunakutana tena kama ilivyokuwa ada katika chaneli yetu hii ya Dr. Yakut. Na leo tunaweza pitia kidogo baadhi ya masomo yaliyokuwa muhimu sana katika masomo yetu ya kitiba. Leo tuangalie mti, faida za mti unaoitwa mlangamia. Mti huu mlangamia ni mti wa namna gani na faida zake ni zipi? Hilo ndiyo somo ambalo nimekuandalia leo. Basi kuwa pamoja nami ili tuweze kupeana maarifa katika somo hili lililo adhimu. Hebu leo tutazame maajabu ya mti unaoitwa mlangamia. Huu ni mti wa namna gani na unafanya kazi gani? Naam, mti huu una kiazi. Mti huu una kiazi na kiazi hicho ndio shina. Mlangamia kwanza ni mti ambao kamba zake zinakuwa zimeutanda mti, ima mkorosho au muembe au mti wowote uliokuwa mkubwa sana. Utakuta majani fulani yapo kama tambi, kama tambi zile tunazokula zimetanda katika mti na kuufunga kabisa, kwa maana ya kamba kamba zilizo za kijani au kamba kamba zilizo za njano au kamba kamba zilizo nyeusi, kwa maana ya ubichi, kunyauka na kukauka. Lakini ukiutazama mti huo hutaona kikamba hata kimoja kilichogusa ardhini. Hii inamaanisha kwamba mti huo hauoti ardhini bali unaota juu ya mti, kuupandia mti. Lakini kiasili za kitiba mti huu shina lake linakuwa chini ya ardhi, lakini ni wireless control. Unatumika kama wireless, shinaless, yani mzizi, shina na matawi havigusani. Naam, tuna utambuaje kama huu ndio mlangamia? Una majina mengi, wengine wakauita mtutukanga, wengine wakauita mlangamia, na kila kabila wana majina yao. Mti huu ni wa ajabu sana kwa maana shina lake huwa ni kiazi kama kilivyokuwa kiazi, na ukichimba unaweza ukakikuta kiazi kikubwa kama kisado. Basi hicho ndio chenye faida zaidi kuliko majani yake. Ndugu zangu, mti huu wenzetu wanaoishi katika maisha ya giza kwa maana ya wachawi huweza kufika katika mti huo na kufagia hapo na kufanya mambo yao ya ajabu wakiwa wamevua nguo na kuvaa kaniki, kisha wakafanya ya kwao ya kuyafanya, na baadaye pakapatikana kutoka kwa maji katika ardhi na wakachimba hapo, ndio wakapata kiazi chake. Kiazi chake hupatikana kwa shida sana. Lakini pia mti huu, chini ya mti huu ukaa sana majini wakubwa. Hicho ni kivuli chao, hupenda sana kukaa mazingira hayo. Na kama unabisha wewe, siku moja chukua njiwa, nenda naye pale, kisha mchinje katika kivuli cha palipotandwa na mti huo. Muda si mwingi utamwona njiwa wako amekauka kau, kwa maana wazee tayari wameshashughulikia mwili na damu ya mnyama huyo. Hiyo ndio moja ya siri ambayo inajificha katika mti huu unaoitwa mlangamia. Lakini moja ya kazi za mti huu ambazo ziko nyingi ni kukipata kile kiazi chake, ndio kina faida zaidi. Ukikipata kiazi chake utachukua unga wake na kukisaga, kisha ukapata unga wake kama unavyosaga muogo, ukapata unga wa muogo, au kiazi ukapata unga wa kiazi. Basi moja ya faida zake, ukichukua unga wake na ukausaga na ukaulamba kwa manuizi, ukaenda kumfata mtu ili akulipie deni, ama mtu akukopeshe pesa, ama ukaenda katika ajira ili kwenda kutafuta ajira, basi ni rahisi sana kupata ajira na hakuna atakayeweza kukukataa katika utafutaji wako wa ajira. Lakini pia mti huu, moja ya faida zake katika hilo shina ama unga wa shina hilo ni pale utakapokwenda katika kesi yoyote pale mahakamani na ukafanya mazungumzo na wale wenye kukushtaki, ama ukafanya mazungumzo na bwana mwenye nyumba hiyo ya mahakama, basi ni rahisi sana wewe kusikilizika kesi yako na kukubalika na kutopuuziwa kwa lolote utakalolisema. Hivyo ni mti mzuri sana kwa ajili ya kusimama pamoja na kesi. Lakini mti huu, ule unga wa kiazi ambao tunauzungumzia hapa wa mlangamia, hutumika pia katika kuomba mali katika mizimu, kupandishwa cheo na kuwafinika watu macho, yani hutumika kama sehemu ya kutengeneza viini macho na mambo ya mazingaombwe ya aina mbalimbali.
Lakini mti huu pia hufanyika kama kuzindika mazao shambani, lakini pia hutumika kama kufungua uzazi, lakini pia hutumika kama kutoa uchawi haswa sehemu ambazo zimefanyiwa uchawi mbaya, lakini pia hutumika katika kutibu mashetani, lakini pia hutumika katika kufanya mazindiko ya nyumba, mashamba pamoja na mabenki, viwanja vya mipira, viwanja vya airport na mahakama na mahospitali na sehemu nyinginezo. Mti ambao una faida nyingi sana, una faida nyingi sana, una faida nyingi sana. Ni mti mmoja wa maajabu sana, lakini pia kamba zake huwa tunazitumia katika kuzindika mazizi ya ng'ombe katika baadhi ya makabila ya wafugaji. Huchukuliwa mizizi ya mlangamia kisha likachimbwa shimo mbele ya zizi ama katikati ya zizi la ng'ombe na kuwekwa kama ngata majani yake na kupatikana kichinjo kikamwagwa damu hapo na kuwekwa baadhi ya vitu vyenye ncha kali kwa ajili ya kuwataki mbaya yoyote atakayekuja kufanya ubaya katika zizi la ng'ombe. Hiyo ni kinga sana na hufanya mabaya sana kwa atakayejaribu kuja hapo katika mambo ya kishirikina. Ni mti ambao umebarikiwa sana kwa yeyote mwenye kutaka kujua siri ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika mti huu wa mlangamia, basi akae chini na atulize hasa akili yake, anaweza kupata faida zake nyingi sana. Ama pia hutumika katika kinga za majando katika baadhi ya mila, hususan ndugu zangu wa Makonde. Kaweza kufanya pale mila fulani na kuweka vitu fulani katika vitu vyenye ncha kali na kisha kuchukua ile kuweka mazingira fulani na kupata kichinjo, basi hiyo ni kinga madhubuti kwa jando. Na yeyote atakayethubutu kuingia katika eneo hilo la jando ambalo watoto wa jando wamewekwa, kifo kinamuhusu. Leo ni ishie hapo. Ni Dr. Yakut kama ilivyokuwa ada. Don't forget to subscribe, like and comment. Shukran lakum.